Moja ya changamoto kubwa ambayo imekuwa ikitukabili mara nyingi ni migogoro ya ardhi, na mkoa wa Pwani unajulikana kwamba kuna migogoro mingi ya ardhi. Lakini pia kwa mujibu wa takwimu zetu za mahakama ya wilaya, kesi za unyanyasaji wa kijinsia ni kubwa. Kwa hiyo tuna hizo changamoto kubwa mbili, lakini pia hata Mheshimiwa Rais mwenyewe ametuelekeza kwamba tutatue migogoro ya ardhi. Na kama moja ya kipaumbele changu ambacho nimekuwa nikikisema kila siku kwamba sisi lengo letu katika migogoro ya ardhi ni kutokuzalisha migogoro mipya. Kwa hiyo kama hutaki kuzalisha migogoro mipya lazima uelewe migogoro ile huwa inazaliwaje. Kwa hiyo migogoro kwa kifupi mara nyingi inazaliwa kwanza kwa watu ambao wale wa upande wa kununua walinunua pasipokuwa na taarifa sahihi, pasipo kujua njia sahihi za kupita, na wale ambao waliwauzia waliwauzia kwa mtaji huo huo kwamba wao wanafahamu kwamba huyu anayekuja hana taarifa sahihi, hajapita njia sahihi na kadhalika. Kwa hiyo tumefanya juhudi nyingi kwa jaribu ya kupambana na jambo hili. Na leo tumezindua mfumo ambao naweza nikasema tunatumia faida ya teknolojia ya IT. Jina la project inaitwa Kibaha Salama, lakini ni AI. Na mfumo huu tumeshirikiana na wenzetu hawa ambao ndio wenye idea. Mimi nimejaribu kufacilitate na kuwapa nafasi wao ku chip in. Kwa kifupi leo tumezindua namba ya WhatsApp, labda sasa niongee kwa lugha ya kawaida, ambayo wewe popote ulipo ukitaka, kama una wazo la kupata eneo au ardhi Kibaha, hii ni namba ambayo itaongea na wewe, itakwambia unataka ardhi gani iliyopimwa, ambayo haijapimwa, hatua za kufuata ni zipi. Moja kwa moja itakuunganisha na watendaji wa serikali wa kuanzia ngazi ya kata, lakini pia itakuunganisha na mawakili ambao wanaweza kukupa msaada zaidi wa kisheria. Kwa kufanya hivyo, tunaamini mtu yote ambaye anataka kupata ardhi sasa Kibaha ataweza kwenda kwenye hatua ambazo ni salama. Kwa hivyo hatutegemei baada ya watu wengi kufahamu namba yetu, tutegemei tena mtu kuja kutuambia ametapeliwa au ameuziwa ardhi ambayo ina mtu, au ameuziwa eneo ambalo sio sahihi, au alikutana na mtendaji feki, ama alikutana na mwenyekiti feki na kadhalika, ama alikuja kununua bila kujua basics za msingi za kununua ardhi zikoje. Kwa hiyo kupitia mfumo huu tumetibu tatizo hilo. Lakini pia kama nilivyosema, moja ya changamoto kubwa ni tuna kesi hizi za unyanyasaji. Kupitia mfumo huu, kwanza huu mfumo peke yake unaelimisha. Kwa hiyo wanajamii wenyewe tu kwa kuwa na hii namba na kuchati nayo itakupa video, itapanua dhana kubwa ya ukatili. Kwa hiyo itajengea jamii uwezo namna ya kuelewa na kuzuia au kuelewa hata ukatili ambao walikuwa hawajui kama ni ukatili. Lakini cha pili itatuongezea namna ya kuripoti cases, kwa sababu pia hizi ni kesi ambazo ushahidi wake inabidi uwe solid, itatusaidia. Lakini itaongeza ulinzi kwa maana ya kwamba mtu yote ambaye anataka kufanya hicho kitendo atajua kwamba simu na watu walioko hapa ni walinzi. Nitaweza kuwa reported kwa muda huo huo na naweza nikakamatwa kwa muda huo huo, kwa sababu the idea hapa ni kuzuia haya mambo yasitokee. Kwa hiyo tunazuia kwa kuongeza utajiri wa taarifa, lakini tunazuia kwa kuweka mechanism ambazo zinalinda. Malengo yetu, mfumo huu tunaanza Kibaha kama case study, vitu vyote hivi, lakini tunataka vikifanikiwa viende kuwa national wise, kwa sababu migogoro ya ardhi na changamoto hizi za unyanyasaji wa kijinsia zipo nchi nzima. Lakini pia tumetatua jambo hili kisasa kwa sababu tunatumia faida ya teknolojia ambayo ni rahisi. Sasa hivi watu wengi wanatumia smartphone, mitandao iko sehemu nyingi, na itapunguza gharama nyingi sana za mtu kwenda sehemu kupiga simu kumtafuta nani na nani. Kwa hiyo mtu mwenye taarifa sahihi anaweza kufanya maamuzi ndani ya muda mfupi na maamuzi ambayo sahihi. Kwa hiyo kwa mimi kwa machache niseme ndio hayo, lakini kama founder mwenyewe na mbunifu mwenyewe yuko hapa, kama ana la kuongezea nimkaribishe, ila niseme kwa leo tumeona na tumeamini kwamba mfumo unafanya kazi. Kwa hiyo tutajipa kama mwezi mmoja wa watu ku experience na kutoa feedback. Kwa hiyo tukishapata feedback sasa tutau fine tune, utakuwa bora zaidi na utaimarika zaidi kimatumizi. Yes.
Naitwa Nelson Felician Miringa, ni wakili. Kikubwa ambacho kimefanyika hapa ni kutoa huduma au elimu kwa Watanzania. Mimi ni Mtanzania ambaye nimetoka ni familia za kawaida sana. Tunatambua familia zetu za kawaida au majirani zetu au watu wengine, ndugu zetu wote wale. Kuna mambo ambayo wanapitia gharama kwa sababu tu hawaelewi jambo fulani. Na unakuja kuangalia laiti kama huyu mtu ambaye amepitia gharama hii angekuwa ametambua taarifa hii, asingeingia kwenye gharama mbovu au labda eza za kutapeliwa au kufanya nini. Hayo ndio mambo ambayo tumekuwa tunayapitia kwa muda mwingi sana. Kwa kutambua hilo, Kikubwa sana ambacho hata mimi kimenivutia na wenzangu ni kuhakikisha kwamba sasa zile taarifa ambazo zilikuwa ni ngumu kuzipata basi zipatikane kwa namna ambavyo watu wamezoea. Watu wanatumia sana simu, kwenye masimu, kwenye msongamano wa daradara, watu wakiwa wamekaa ndani ya daradara, wengi wanatumia sana simu. Kwa hiyo tunaamini kwa namna hii ambavyo watu wengi wanatumia sana simu, tukichukua suluhu hii tukaipeleka kwenye simu zao, watu watapata suluhu hizi kwa njia rahisi sana. Lakini pia tuna filamu, tuna short films ambazo hii short film tunaziingiza humo ndani. Watu sheria hawawezi kuisoma sana, labda wana mambo mengi sana, watu kuisoma haielewi. Lakini zile story ambazo wanaziona pale, hizi story hizi ni maisha ya watu ambao wanapitia. Kwa kama wewe una mtoto amepigwa, unaweza usielewe sheria inasema nini juu ya mtoto kupigwa, lakini ukiangalia filamu yale maumivu unayopata yale, ndo hicho ndio kitu ambacho tunakilenga. Kwa hiyo filamu ni muhimu sana, mtu aende akaione, ajue kabisa huyu kumbe amepigwa, alafu filamu ile inamueleza sasa, chukua hatua hii, nenda kashtaki kwa njia hii, njia hii, njia hii. Ndio kitu ambacho kimefanyika leo.
Naitwa Petro Richard, ni mtu wa IT kutoka Community Legal Clinic. Ni kiufupi ni kueleza namna mfumo wetu unavyofanya kazi na utakavyosaidia jamii ya Watanzania hasa wanaoishi Kibaha mjini. Ni mfumo ambao umetengenezwa kwa kutumia teknolojia ambayo ni AI. Ni mfumo ambao ni rahisi, hauna gharama na unaweza ukapatikana muda wowote ule. Ni mfumo ambao tunategemea utatusaidia kupunguza kesi za udhulumaji wa ardhi, kesi za unyanyasaji wa kijinsia na kesi nyingine zozote ambazo zinahusikana na unyanyasaji pia. Ni mfumo ambao umetengenezwa ni kwamba unaweza ukawa nao muda wowote ule. Ukiwa na namba tu ya WhatsApp ni mfumo ambao utakuwa nao. Umelala, uko kwenye daladala, uko nyumbani, sehemu yoyote ile utakuwa nao. Maana utatuma message nao utakujibu. Pamoja ukitaka na huduma ya wakili utaweza kuipata kiganjani mwako kwa muda ule ule utakapobonyeza kitufe kimeandikwa huduma ya wakili. Kwa hiyo tunategemea ni mfumo ambao baada ya muda mfupi utabadilisha taswira ya Kibaha hasa kwenye ukatili wa kijinsia na mambo yoyote yanayoendana nayo. Tunategemea huu mfumo utatusaidia kujua ni kwa kiasi gani watu wameweza kuwa na vitendo vya ukatili wa kijinsia na utatusaidia hasa kwenye swala zima la kuripoti. Maana kulikuwa na tatizo linatokea, mtu anaripoti baada ya wiki au baada ya mwezi. Kwa kuwa na huu mfumo unaweza kuripoti ndani ya huo huo muda kwa kutuma tu message na kuwasilisha, na utakutana na namba ya OCD pale, utaweza kumpigia moja kwa moja na hatimaye utakuwa umefunguliwa daraja. Kwa hiyo tunategemea baada ya muda mfupi itakuwa umetusaidia sana hasa kwenye hili swala. Rai yangu kwa Watanzania, sio mfumo ambao ni mgumu kama nilivyosema. Utumiaji wake ni kama unavyotumia unavyo text na mtu wa kawaida kwa WhatsApp, na mfumo huu ndo ulivyo. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania ni kwamba ni kusave namba ya mfumo ambayo namba yake ni 0745 11 82 53. Ni namba ambayo utaisevu kwa jina lolote, lakini namba ya taasisi ambayo ni Community Legal Clinic. Usajili wake unasoma taasisi, sio namba ya mtu binafsi. Kwa hiyo baada ya kusave hii namba utakuwa nayo kwenye simu yako na by moja kwa moja utakuwa upo na mfumo ndani ya simu yako. Nipende kushukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa jitihada na juhudi za kuweza kuempower vijana. Kwa hiyo kwa kujua hilo, na sisi kama vijana tunajaribu kuweka juhudi ili kuhakikisha anaongoza nchi katika maadili yaliyo mema. Asante.
Asante. Naitwa Francis Shayo kutoka kata ya Kibaha ndani ya hii halmashauri yetu ya Kibaha TC. Kwa kweli tumefarijika sana kufika hapa katika ufunguzi wa mfumo huu, kwa kuwa huu mfumo utakwenda kutatua tatizo katika maeneo yetu ya kazi. Kwa kweli nimeona kwa kweli ni kitu ambacho kinatufariji sana, kwa sababu imeonekana kwamba ili tatizo limekuwa ni kubwa sana, hasa kwa upande wa ardhi. Watu wengi wanapata matatizo kwa kutokuelewa kwamba anapohitaji ardhi anaenda kwa nani. Kwa hiyo mimi nimeona hasa kwa kuwashirikisha viongozi wa serikali itakuwa imekuwa ni rahisi watu kupata ardhi ambayo ni salama, kwa kuwa kiongozi wa serikali ni mtu ambaye yuko pale ana dhamana ya kiserikali. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kufanya vitu vya ubabaishaji kwa kulinda ajira yake, na yeye akiwa kama ni mtu mwenye maadili ya kiserikali. Huko nyuma ilionekana kwamba Mtu akihitaji ardhi ajui wapi aende. Ndio maana unakuta kuna viongozi wengine ambao walikuwa wanajitokeza ni viongozi feki. Huyu anajiita labda mtendaji wa kata feki, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa feki, lakini katika mfumo huu uko wazi kabisa na inaonekana kabisa kwamba mtu kama ataingia kwenye tatizo na yeye kama ameingia kwenye mfumo huu, basi atakuwa ni tatizo, atakuwa kama ni kuna uzembe fulani, lakini ni mfumo ambao unaonekana kabisa unaenda kutatua tatizo katika jamii yetu ya Kibaha.
Kwa majina naitwa Magambo Gibson Rutagara, ni afisa ardhi mteule wa halmashauri ya mji wa Kibaha. Katika zoezi hili la mchakato mzima wa uzinduzi wa mfumo wa kidigitali kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali kuwapelekea wananchi ambao watatumia namba ya WhatsApp kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali zinazohusiana na huduma za ardhi. Kwetu sisi kama wataalamu wa ardhi tunaona ni ukombozi mkubwa, kwa sababu katika mji wetu wa Kibaha kuna changamoto nyingi sana zinazohusiana na masuala ya ardhi. Wananchi wengi wamekuwa wakipata shida katika swala zima la kupata taarifa, jinsi gani wanaweza wakapata ardhi, na wengi wameingia katika migogoro mikubwa ya ardhi kwa kuweza kwenda kununua ardhi ambayo baadaye wamejikuta wameingia katika matatizo. Sasa kupitia mfumo huu tunaamini kwamba changamoto hizi zitakwenda kupungua, na sisi kama wataalamu tunaona kabisa tuna wajibu wa kuweza kutangaza mfumo huu na kuwashirikisha wananchi ambao tunawapa huduma kila siku ili waweze kuweza kutumia namba hii ya WhatsApp ambayo leo hii imeweza kuzinduliwa kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali, kwa ni jinsi gani wanaweza kupata ardhi ndani ya mji wa Kibaha, na vile vile kwa ajili ya kujua kabisa taratibu jinsi gani anaweza akamiliki ardhi hiyo. Kwa sisi kama halmashauri tunashukuru, na wajibu wetu ni kuzidi kupeleka taarifa zaidi kwa wananchi waweze kutumia kwa ajili ya kuepukana na majanga mbalimbali ya umiliki wa ardhi na kuingia katika migogoro mikubwa ambayo inaweza kuwasababishia hasara.